Ni Kisiwa Online TV. Tupo katika siku ya maadhimisho ya siku ya Potwe duniani. Ni siku ambayo maadhimu kabisa, wananchi mbalimbali wamekusanyika, viongozi mbalimbali wa kiserikali pia na wasio wa kiserikali, wasanii mbalimbali watakuwepo katika kuadhimisha siku ya leo ya Potwe duniani. Ni siku ambayo inafanyika kila mwaka katika viwanja vyetu vya Bondeni Pwani hapa kisiwani Mafia, hususani na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hii ni Kisiwa Online TV. Mimi ni ripota wako si mwingine ni Shamo B, Shamo Business in the building MVP. Nyuma ya kamera sio mwingine ni the Mad Boy HP Last One H Plus. Usikose kushare, kulike pia na kusubscribe.
Yes,
Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, bado tupo katika viwanja vya Bondeni Pwani. Washiriki mbalimbali tunafanya nao mahojiano mawili matatu ambao wameshiriki ili kuonesha kuunga mkono siku ya maadhimisho ya Potwe duniani ambayo yanafanyika kila mwezi wa 8 kila mwaka. Hapa nipo na mdau ambaye ameshiriki katika mashindano ya baiskeli. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, nadhani kwamba kulikuwa na crew kubwa sana ambayo ilikuwa linatoka katika mashindano ya baiskeli. Nadhani kwamba safari yenu mlianzia hapa Bondeni Pwani mkaendelea mpaka kwa mlipokwenda mpaka mmerudi.
Kwa jina naitwa Said Mohamed Nasri, ambaye ni mshiriki wa mbio za baiskeli.
Yep. Yep.
Na tunashukuru tumeenda salama, tumerudi salama.
Yeah.
Hakuna tatizo lolote lililotokea.
Yeah.
Nashukuru mimi katika wale washiriki nilikuwa kwenye nafasi ya watu wanne nyuma.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tumefika, tunashukuru. Kwa hiyo sina cha kuongeza zaidi kwa sababu ni shida ni changamoto tu ya barabara.
Yeah.
Kwa sababu barabara walioandaa kule kidogo ina changamoto, bado ina mandhari ya kukwada. Lakini nashukuru zoezi limeisha, ndo kama hivi mwishoni.
Yeah, lakini nadhani kwamba kuna kitu utakuwa umejifunza kulingana na safari ambayo ulikuwa umeshiriki na mpaka hatimaye imefika hatua mmerudi. Labda katika kujifunza kwako kitu gani ulichojifunza kupitia mashindano haya ya baiskeli?
Kujifunza kwangu ni inahitaji mazoezi.
Yes.
Baiskeli sio kitu rahisi rahisi kama unavyoona watu wanaendesha barabarani. Inahitaji kujiandaa.
Yeah.
Ukisikia kuna changamoto fulani unatakiwa ufanye mazoezi kabla eneo la tukio.
Yeah.
Ndio hivyo tu zaidi.
Okay, yote kwa yote mimi nishukuru tu kwa time yako, nikutakie siku njema, endelea kufuatilia Kisiwa Online TV.
Nashukuru kwa msaada. Asante.
Bana.
Hapa wamepata sare zao za kimazoezi. Baada ya hapo tunataka tuje kwenye utaratibu. Tunaomba nafasi ipatikane. Haitakiwi wewe kuja mbele, sisi tunataka lije jicho lako tu. Epifania yuko wapi? Epifania kutoka Westland tunakuhitaji. Meza kuu hapa. Epifania kutoka Westland.